Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Bwana, hizi ni ripoti kutoka katika visiwa vyenye marashi ya karafuu Zanzibar, ambapo sisi M15 TV tumekita kambi kwa ajili ya kukuletea taarifa kemkem na matukio ambayo yanaendelea kutokea hapa katika visiwa hivi vya Zanzibar. Kubwa ni fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza kuona ikipigwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Simba Sports wakichagua uwanja wa Amaan Stadium kuwa uwanja wao wa machinjio kuhakikisha kwamba wanalitoa kombe dhidi ya RS Berkane. Niko na moja kati ya mashabiki lialia wa klabu ya Simba maarufu kama Mswadiku kutokea huko Kagera, wilaya ya Misenyi. Tukaba kuzungumza naye, lakini mkononi bwana nayo surprise.
Kitambulisho. Kitambulisho hiki baba cha mkoa Kagera.
Kitambulisho. Senene hao.
Senene.
Bwana Senene.
Senene huyo baba.
Kamera najua umeipata Senene hiyo.
Na leo utakulapo senene hawa.
Acha bwana.
Utakula kabisa. Biashara afu unakulapo.
Hawa wangu. Sasa Mswadiku.
Now.
Bwana, kwanza hongera kwa kufika Zanzibar, na matarajio yakoje kwa upande wenu nyie kama mashabiki ambao mmejizatiti kuhakikisha kwamba mnyama anafanya vyema?
Asante sana. Asante sana.
Tumekutana mara kibao mikoa tofauti tofauti Dar es Salaam, lakini umeona si vyema ukaikosa mahali.
Kukosa Zanzibar. Kwa kweli ni furaha kubwa sana. Umaarufu wangu ni Ustazi Simba. Ustazi Simba ndio maarufu wa jina la biashara.
Sawa sawa.
Sasa bana, burudani iliyoko hapa kwanza ni kujenga historia ya kizazi hiki hapa.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi wakati inacheza fainali ya 2000 ya mwaka 93 nilikuwa miaka 15.
93.
Sasa hivi 15.
Ulikuwa na miaka 15.
Sasa hivi naitafuta 50.
Sawa sawa.
Sasa unaposikia wanakuambia alikuwepo pale Mohamed Mwameja, alikuwepo Thomas Ulimwengu, alikuwepo Matola, ndo anatoka nyuma. Sasa hapo mimi sasa ndo nataka nishuhudie Simba inaleta fainali Afrika Mashariki, kuionyesha huku Simba, yani fainali inachezwa mara ya kwanza hapa Afrika Mashariki. Na kizuri zaidi ni Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Yani kipindi kile alikuwepo mzee babake na Hussein Mwinyi.
Hussein Mwinyi. Na Hussein Mwinyi.
Mzee Hassan Mwinyi ndiye alikuwepo kipindi kile 93.
Kipindi kile.
Sasa hivi 25, baada ya miaka 32 yuko mwanae na akiwa rais. Na akasema Simba msihangaike chochote.
Sawa sawa.
Mambo ni matamu sana.
Sawa sawa.
Hamtolipia chochote kuhusu uwanja. Njoo mcheze uwanja, Amani ni ya kwenu.
Bure.
Na sisi tunawaambia Berkane, tunawaambia walifikiri labda kwa Mkapa baada ya kuomba mechi ichezewe huku na wakafanikisha. Sisi hatukulalamika kwamba kuja Zanzibar. Tulicholalamika sisi ni kwamba tulikuwa tumeshakata tiketi kule kwetu 16,000. Sasa watu 16,000 na uwanja unabeba 15,000 ni watu wengi sana. Na wote hawana vipato vya kusafiri kuja Zanzibar. Lakini kwa leo nimeamini Simba bwana inapendwa. Kwenye boti tuliyosafiri nalo leo saa 3:30 asubuhi lilikuwa na nusu ya watu wa Simba.
Boti nzima.
Boti nzima ina nusu ya watu wa Simba. Tumekuja kwa kidedea kuanzia bara mpaka hapa Zanzibar.
Kisiwani.
Kwa kweli ni shauku tulionayo ni kubaki na kombe. Na inawezekana.
Shauku?
Tulionayo ni kubaki na kombe hapa, sio kucheza fainali kama wale wenzetu wale walienda wapi huko, sio Afrika Kusini, wakafunga eti goli, eti wamefunga goli. Ukifunga goli hauwezi kukataliwa. Ukifunga goli inakubalika. Ukiona wameenda kuangalia hapo, jua sasa hiyo ni timu kubwa. Kama sisi tulivyoona mara penalti wanaangalia sio penalti. Sasa wale umefunga hata refa haendi kuangalia hivi, haendi kuangalia kwa sababu waliona sio goli. Sasa tunataka tuwaonyeshe sisi ndo wakubwa wa soka la Afrika Mashariki na Kati. Sio yani CECAFA kabisa. Sio Afrika tu, CECAFA, ukanda wa CECAFA, ukanda wa kwa sababu ukiangalia ni Simba tu nimebakia.
Kanda mzima wa
Tanzania tulikuwa na timu nne. Azam akiwemo, wale si wanajaribu jaribu, wakishafunga goli moja hata kumaliza la pili wanawarudishia. Wale si Yanga, si Yanga, si nani wale. Hata siwaelewi vizuri.
Young Africa.
Yanga Afrika, wana Yanga ni mahindi. Mahindi ya njano. Ndio Yanga.
Wao wanaitwa Young Africans.
Mahindi hayo sasa yalifanya njaa sana miaka nyuma, miaka 85 kule. Sasa leo nataka tuwafundishe kwamba Simba ndo timu pekee ya kuwakilisha Afrika Mashariki.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mswadiku, yako mengi ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao Na kubwa zaidi ni inatokana na ile kauli ambayo amezungumza kiungo wa klabu ya RS Berkane, pasi na shaka umekutana nayo, akizungumza kwamba huyu tunamzungumzia Lamine Camara amezungumza kwamba kwao wamefurahi sana mechi kupigwa hapa Amani Zanzibar kuliko mechi kupigwa kwa Mkapa, kwa maana shughuli ya kwa Mkapa wamekufa wengi, na wao pia Berkane walisha kufungwa pale pale, Pape Sakho akapata goli bora la Afrika kupitia RS Berkane.
Kamara Mkameruni wanaielewa vizuri.
Tuambie kwa namna ambavyo yeye amezungumza, kwako ni tafsiri kama lugha ya uoga ama ni mtego ambayo mmetegewa?
Wao kufurahi kwao waliona walipofunga goli la tatu kule walishangilia sana. Baada ya kukataliwa wote walihuzunika, lakini sisi huku waliokuwa Morocco kinaendelea kikaendelea. Sasa wamehesabu, wanaangalia, wao ni watoto wadogo sana kwenye mpira, kwa sababu waliokuwepo pale ni Raja Casablanca na Wydad. Wote wamekuwa kwa Mkapa. Amekuja Nkana amekufa. Oloya goli 7. Sio shirikisho, ligi ya mabingwa, klabu bingwa Afrika. Klabu bingwa? Sasa hii ni shirikisho ambayo Simba wakijifanya kulinda wanakufa. Wakifanya kufungua kushambulia wanakufa. Sasa watachezaje? Lazima wakubali. Sakho unapomchukua Mpanzu, alipokuwa anachezea Sakho pale pale kuna Mpanzu. Mpanzu yupo. Achana na Mpanzu. Yupo mchezaji ambaye alitusumbua kwenye ligi ya mabingwa mwaka uliopita kule. Anaitwa Joshua Mutale Budo. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Achana na huyo, yupo Mganda jirani yangu pale Misenyi Kampala. Yaani Misenyi Kampala kilomita 200 kama na 45 hivi.
Kipudese Mukwala.
Spindi Dese Mkwala. Na ndio maana siku ile kocha Fadlu akumwanzisha wala akumuingiza kabisa mechi ya kule. Alimwacha, ni silaha tosha hiyo. Na najua lazima kwa lazima Jesse Mkwala ni mechi yake hii. Akiwa na Mutale wanamaliza mechi.
Na Joshua Mutale anze.
Nakwambia Joshua Mutale Budo anaanza na Mkwala, mechi kwisha. Alafu pala awekee Kibu Dennis. Mambo yamekwisha.
Shughuli.
Mpanzu kazi yake akitema tu Mkwala anamaliza. Kipa akitema tu Mkwala anamaliza, ndio kazi yake. Achezei mbali.
MSWADIKU, lakini RS Berkane wanaonekana kuwa ni timu ambayo mpaka sasa ina nafasi kubwa, ni timu ambayo inazuia sana sana sana, safu yao ulinzi yao ni choyo, wameruhusu magoli mawili tu toka michuano hii imeanza, lakini si mbali pia na Simba ambao wameruhusu takriban magoli matatu kwenye michuano hii kwanza kutoka safari yao mpaka sasa hivi. Kwa namna ambavyo unaona ushindani, unahisi itakuwa ni rahisi kiasi hicho kuchukua kombe kweli mbele ya RS Berkane?
Ukiangalia magoli yaliyosoa na Simba ni magoli ya kimakosa tu. Hata magoli mawili ya juzi. Kwanza Hamza wakati anaingia kwenye mechi hakuwa fit. Siku ya Ijumaa kufanya mazoezi alikuwa anajisikia na omaoma. Lakini refa kwa kocha kwa kumuelewa kwamba Hamza atakuwa fit. Alipoingia pale uliangalia goli walilofunga sio la kizembe, ni la mtu ambaye alikuwa ajisikii vizuri. Lakini sasa kwa kumuona kwamba anaweza akamwanzisha dakika 13 hizo 10 na ngapi wakapata magoli mawili. Lakini alipotoka Hamza pale akaingia sasa kwa kuwaweza au kuweka goli la pili, Shema Fondo goli alikuonekana tena.
Maloni Fondo.
Sasa kwa maana hiyo sasa hivi Hamza yuko vizuri. Ilikuwa ni oma tu wala kuumia. Ilikuwa taarifa, ilikuwa ni oma tu. Hakuumia wala kuguswa. Lakini alikuwa anajisikia vibaya. Sasa magoli waliofunga yale ni ya kimakosa ya kiulinzi tu. Sasa magoli yote waliofunga, na ndio maana wao kufurahi kwao wameangalia uwanja wa Berkane waliotupeleka wao ni wa kwao. Sasa wanaangalia pitch ya Zanzibar na ya kwao zinaendana, ila hawajui kwamba sisi hapa sio wageni. Hapa ni nyumbani, hapa Zanzibar. Hapa Amani ni uwanja wetu Simba sisi. Na ndio maana tumecheza mechi 4 kwenye siku 13. Tukachukua ushindi.
Zote mmechukua.
Sio kwa Mkapa.
Sio kwa Mkapa.
Viwanja tofauti.
Tena pitch ya design hii.
Picha design hii KMC mechi 2, wapi wapi mechi tukachukua zote pointi 12. Mfululizo wa siku 11. Unaona bana? Sasa hii Amani sisi sio ugenini. Wanachokiamini wao ni kwa sababu ni uwanja unalingana na uwanja wao, watu 15,000 na wao kama vile ndio wa kwao hivyo 12,000 vinaendana endana. Na ndio maana mechi zote walizocheza kwao walicheza kwenye uwanja wao.
Yeah, kweli.
Hawakupenda kwenye uwanja wa Taifa. Walitumia uwanja wa kwao kule kule kijijini.
Mohamed watano walipakimbia.
Hawawezi kwenda pale. Sasa wakiangalia pale, Oloya amefunga goli 7. Nkana goli 3. Wydad amekufa goli 2 pale. Raja Casablanca amekufa.
Raja Blanca hajamje kuwafunga pale. Amewatandika bwana. MSWADIKU kuna kukumbusha na kuweka taa bwana. Raja amewakunguta bwana.
Kwa shida.
Shida goli tatu.
Kwa shida. Alichunguka kwa shida. Kimakosa makosa tu.
Lakini mmefungwa.
Ila Wydad ndio wababe wa soka la Morocco pale.
La Morocco ya kweli.
Lakini hawa Mohamed Ouattara hawezi kuingiza timu hawa. Mechi zote wanachezea kwao pale uwanja nyumbani. Kama unavyoona nani Azam na Mkapa. Azam kila mechi avutia labda kule kwake. Hata wao walikuwa vile vile. Na wakubishiwa na mtu kwa sababu wao ndio wenye mamlaka ya kila kitu, wanaamua uwanja wao.
Unahisi Simba afanye kitu gani MSWADIKU ili muweze kuondoka na ushindi?
Hapo cha kufanya ni kipindi cha kwanza dakika kama 15 tuwe na goli. Inawezekana.
Kipindi cha kwanza
Dakika 15 tuwe na goli.
mshapata chuma.
Yaani kipindi cha kwanza tupata goli moja, wameisha. Wameisha. Na watu wamekuja kwa wingi. Mchezaji wa 12 ndio sisi. Supporter yetu ndio ushindi wa kesho. Supporter yetu ndio ushindi wa kesho. Tuko wengi na tumekuja tumejiandaa. Tumejipanga kwa kila na Senene nimewaonjesha wamekula.
Na Senene wachezaji.
Wachezaji
Bwana MSWADIKU.
Loyemam nimekabidhi Senene kama wapelekee wachezaji wakale Senene waone mambo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ubaya ubwela.
Nashukuru sana.
Bila shaka shukrani.
Mungu akubariki.
Karibu Zanzibar. Mimi ni mwenyeji.
Asante. Wewe mwenyeji. Shukrani sana.
Hamna shaka.
Simba!